There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mimi nakushukuru sana kila uliyeshiriki kwa ajili ya kunisafirisha kwenda Dodoma, lakini pia niwashukuru sana wale ambao wamemchangia mchungaji Isaac Swai. Isaac Swai ni mchungaji wetu hapa, alikuwa kijana wetu hapa, kafungua tawi kule, ni mchungaji sasa anaenda kwenye ordination. Na kwa maana hiyo wazazi wanaposhiriki watoto huwa wanafurahi. Kwa hiyo hili ndio kanisa lake mama, na mmeshiriki kwa kiwango kizuri. Mungu awabariki sana. Niwashukuru wote ambao mmejitaabisha kwa ajili ya hilo. Lakini moja kwa moja, kwa sababu ya muda wetu, naomba tuende kwenye neno moja kwa moja. Nataka nihubiri kwa dakika chache ili watu wapate maombezi. Dakika chache tu nitahubiri kwa sababu ya muda wetu. Muda wetu si rafiki. Leo tulikuwa na wageni wengi, na sisi huwa hatutaki tukimbie kimbie, tusifahamu wageni wametoka wapi na wanataka nini. Na tunapowapa nafasi namna hiyo, kuna vitu tunapata. Bwana Yesu asifiwe. Na wao wanajisikia vizuri. Wageni wetu, kama umejisikia vizuri, punga mkono. Umejisikia vizuri? Mungu awabariki sana wageni wetu. Hapa ni kanisa la PRC mnayosikia kwenye redio, Petrin Revival Center. Na kama ni mara yako ya kwanza, hii ndio kanisa ambalo siku zote unasikia Mungu akitenda mambo makubwa mahali hapa. Mambo ambayo yanatendeka hapa sio madogo, ni mambo makubwa. Na kama ungepata nafasi ya kumsimamisha kila mmoja mahali hapa ashuhudie, hakuna asiye na ushuhuda mahali hapa. Wengi wao waliponywa. Niwashukuru wale ambao wamethibitisha uponyaji wao, wamekuja hapa wakati walikokuwa wanaumwa, leo wakashuhudia kwamba wameponywa. Sisi tunamshukuru Mungu pamoja na wewe, kwa sababu ushindi wako ni ushindi wetu, uponyaji wako ni uponyaji wetu. Asanteni sana. Karibu moja kwa moja kwenye kipindi kizuri cha neno la Mungu. Na katika kipindi hiki kizuri cha neno la Mungu, fungua Biblia yako. Kitabu cha Luka sura ile ya 4 kuanzia mstari ule wa 17 mpaka wa 21. Naomba nisome. Neno la Mungu linasema, akapewa chuo cha nabii Isaya, akafungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote, wakastaajabu maneno ya neema yaliyokuwa yanatoka kinywani mwake. Wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu? Moja kwa moja twende kwenye kitabu cha Isaya tena 61 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tahubiri kwenye maandiko haya kwa dakika chache ambayo nimesema nitahubiri. Isaya 61 mstari ule wa kwanza mpaka wa 3. Naomba moja asome.
Sema, Roho ya Bwana yu juu yangu,
Roho wa Bwana yu juu yangu,
kwa sababu amenitia mafuta pia wanyenyekevu habari njema.
kwa sababu amenitia mafuta kuwahubiria wanyenyekevu habari njema.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
kuwatangazia mateka
kuwatangazia mateka
uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi Mungu wetu, kuwafariji wote waliao na kuangazia hao walio katika Sayuni,
uhuru wao, na hao waliofungwa kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kizazi cha Mungu wetu, wafariji wote waliao na kuangazia waliao katika Sayuni, wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, na vazi la sifa badala ya roho nzito.
wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, na vazi la sifa badala ya roho nzito.
Asante.
Kuitwa
Na hapo wataitwa
miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
miti ya haki tosha iliyopandwa na Bwana. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema.
Jina lako libarikiwe, jina lipitalo majina yote. Jina lako ni kuu sana, jina lako limetukuka sana, ni jina lililoinuliwa mno. Hakuna wa kufanana na wewe mbinguni na duniani. Utashuka mahali hapa, utakutana na watu wako, utawaponya wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Kila aliyekuja mahali hapa ataondoka akiwa na furaha tele kwamba Bwana umekutana naye. Naomba shuka kwa namna ya pekee. Tunajikabidhi kwako kupitia jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Yesu anayefungua watu. Mwamini Yesu anayefungua watu. Lakini pia kuna kipengele kinachosema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Sasa kusema kwamba kumwamini Yesu anayefungua, kufunguliwa kuna namna nyingi, lakini pia kuna magereza nyingi. Na hakuna hata gereza moja ambalo Yesu hajavunja mlango. Magereza yote ambayo wanadamu wapo wanateswa na shetani ni magereza yasiyo na milango. Yesu alipokufa msalabani alishuka mpaka kuzimu. Na kazi moja aliyokwenda kuifanya alipoenda kuzimu ni kumshughulikia shetani kibabe. Akashuka shetani akifikiri Yesu alipokufa msalabani amemaliza kazi. Lakini cha kushangaza, baada ya Yesu kufa tu akawasili kuzimu, akakutana na Lusifa mwenyewe ana kwa ana. Na alipokutana na Lusifa ana kwa ana akamshughulikia. Alipomshughulikia, Biblia inasema akamnyang'anya ufunguo wa mauti na kuzimu. Na ushahidi upo. Baada ya Yesu kufufuka, anawaambia wanafunzi wake, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Mamlaka yote. Maana yake kama Yesu ana mamlaka yote, shetani hajabaki na chochote. Anaweza akawa ameachwa akiwa hoi, hana ufunguo wowote. Kwa hiyo roho zote za mauti, roho zote za uchawi, roho zote za ulevi, magereza yote ambayo shetani anayo, milango yote imefunguliwa, hakuna hata kitasa moja. Yesu hakuchukua tu ufunguo, alibomoa mpaka na milango yote ya magereza. Mlevi anakaa kilabuni, gereza ambalo halina mlango. Mzinzi anakaa kwenye uzinzi, gereza ambalo halina mlango. Kinachotakiwa ni macho ya watu yafunguliwe, waambiwe waone mlango. Yesu kamaliza kazi. Hiyo ndiyo inayotakiwa. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Ndio. Alafu ngoja nikwambie zaidi, hakuna hata ugonjwa mmoja ambalo Yesu hana jibu nalo. Magonjwa yote, shida zote, upofu wote, uwete wote, ulemavu wote, Yesu ana ufunguo. Anafungua uponyaji palipo na ugonjwa, anafungua uzima palipo na mauti. Kwa hivyo ni kusema mauti imemezwa kwa kishindo, haina nguvu tena. Hivi ndivyo kusema. Sasa ona, Yesu anaenda wakati, unakumbuka sura ya 3 mstari wa 21 mpaka 23 ni wakati Yesu anabatizwa. Akabatizwa kwenye maji mengi kwenye mto Jordan. Lakini hakurudi nyumbani, alienda mlimani akafunga siku 40. Aliporudi ndio andiko tulilosoma. Anaingia kwenye sinagogi la kwao kule Nazareti, mahali amelelewa. Alishakuwepo ndani ya ile sinagogi kwa miaka 20. Amesali pale kwa miaka 20. Lakini baadaye akatoka ufalme wa kaskazini ambao ndio Nazareti, akaja ufalme wa Yuda ambao ndio Yerusalemu, ndio mahali amefanya kazi. Lakini alipobatizwa ili kuzindua huduma na kutangaza yeye ni mfalme na kutangaza yeye ni Masihi, alirudi pale alipozaliwa kwenye sinagogi ambalo wanamfahamu, mahali ambapo amekaa kwa miaka 20 wakati wa utoto wake. Akaenda pale, ndipo mahali alizindua huduma yake, na huduma yake imezinduliwa kwa maneno haya. Akasimama alipoingia, wakampa gogo la chuo. Aliposoma akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana wa Mungu yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwahubiria maskini habari njema, kuwafungua waliofungwa, vipofu wapate tena kuona, waliosetwa watoke katika kusetwa. Akatangaza. Hilo likaleta shida. Na sio mara ya kwanza Yesu kupewa gongo pale. Sio mara ya kwanza. Kwa sababu kwa Wayahudi watu maarufu huwa wakifika mahali wanapewa kusema. Kwa hiyo mara nyingi alienda kwenye ile sinagogi akizungumza, akisoma neno. Lakini leo hali ni tofauti, sio kama vile alivyokuwa. Siku zote akawa anasoma maandiko mengine. Leo akanyooka kwenye andiko la Masihi Na Wayahudi wote wanafahamu Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka wa 3 ni andiko la Masihi ajaye, yule Masihi mwenye nguvu, Masihi mkombozi, Masihi mfalme. Alafu Yesu mwenyewe anamjua ni mwana wa Mariamu, alafu hata baba yake haeleweki eleweki. Alafu leo anasoma andiko la Masihi. Unajua wenzetu wanasema Yesu ni mwana wa Mariamu. Ukiwaambia kwa nini tusiseme ni Mungu, anasema Mungu hajawahi kuzaa. Sasa anakuwaje mwana wa Mariamu, mwanamke siku gani amepata mimba mwenyewe? Haya. Sasa siku hiyo akatangaza, akasema Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, amenituma. Wakashangaa wazee wa Kiyahudi wakaangaliana. Na unajuaga wanaachaga ndevu zinakuwa mpaka hapa, Wanaangaliana. Anasemaje huyo? Huyo kijana anasemaje? Unajua mtu mwenye ndevu ndefu akikasirika ndevu zinacheza namna hii. Ndicho kilichowapata. Ndevu zikacheza, wakaangaliana, wakaangalia, hamaki ya mauti ikaja, wakataka kumkamata wamue. Mwana wa Mungu Yesu wa Nazareti akawapiga upofu, akapita katikati yao, wanamtafuta haonekani. Huyu ndiye Yesu tunayemhubiri. Ana nguvu, ana mamlaka, ana uwezo juu ya magonjwa yote, juu ya vifungo vyote. Haijalishi umeumwa kwa muda gani, umeteseka kwa muda gani, umelogwa na nani, umelogwa kwa chakula, umelogwa kwa makafara, yuko Yesu mfalme mkuu. Huyu ndiye Yesu. Biblia inasema, angalia, anataja kazi ambazo amekuja kufanya. Anasema nimekuja kuwafungua waliofungwa. Kuwafungua waliofungwa. Hivi unajua kuna watu wamefungwa? Hivi unajua kuna watu ambao wako kifungoni? Hakuna anayetaka kuwa kahaba hata siku moja. Hakuna anayetaka kuwa mlevi hata siku moja. Ndio sababu mtu anakunywa pombe kuanzia asubuhi mpaka jioni. Haya, ikifika saa fulani aanze kulia, anasema jamani, hali yangu ni mbaya, nililogwa, sasa nakunywa tu, sitaki, lakini siachi kwenda. Analala kwenye palio, maana nyumbani ameshindwa kufika. Anakuwa chakula cha mbu usiku kucha. Baridi hii ya mwezi wa 7 na 8 inaishia mwilini. Ikifika asubuhi amepata ufahamu, anasema naenda kuzimua. Sasa mbona ulilala kwenye mtaro? Mbona ulikuwa chakula cha mbu? Mbona baridi yote iliisha mwilini? Vipi mwanangu? Anasema acha tuache nikazimua. Mimi nisipozimua hamna kitu kinaendelea. Alafu anaenda, akifika pale anaenda kuzimua. Sasa anazimua, anaendelea mpaka majogoo tena, hali ni ile ile ya jana. Nani anataka hii? Amefungwa, yuko kwenye gereza, mikono ina kutu, lakini inatakiwa kuwe na mtu atakayemwambia yuko Yesu anayeweza akamaliza hayo, alafu unakuwa mzima. Nimewaombea wengi waliolekwa kwa pombe, wengine nimewaombea kwenye simu, kwenye simu tu, na mpea amelokwa kwa pombe. Unasikia kwenye simu, kwenye redio, anatapika pombe yako. Kesho akikutana na harufu ya pombe anasikia kichefuchefu, maana ile kitu imetoka.
Amen.
Na wengine anasema, bwana, mimi nilikuwa mlevi, nimeacha pombe leo mwezi wa pili sijanywa pombe. Umeokoka? Sijaokoka. Ulifanyaje? Anasema nimeamua. Utaamua. Mfungwa lini anakuwa na maamuzi?
Hana
Hakuna mfungwa mwenye maamuzi. Amekuacha tu anakupiga dana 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 dana, akikuweka senta goli inaingia, umerudi huko. Inachotakiwa kama unataka kushinda, kama hujaokoka, ni kuokoka. Unakaa ndani ya Yesu, unatembea ndani ya Yesu, alafu shetani aje. Akija unamkata makata funika, kichwa chini, miguu juu, unachanganya nondo, unampiga kwa 12, unampiga kwa 10, kwa 16 anakimbia.
Amen.
Raha ya kuwa ndani ya Yesu.
Amen.
Nakupa unamchanganya kwa nondo mpaka anachanganyikiwa. Chini unatembea kwa sababu Yesu uliye naye ndio yule aliyekuja kuwafungua waliofungwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukaenda hospitali yoyote kwa habari ya mapepo, ukapimwa na kila daktari, wakachunguza neva zote za ubongo, Wakahangaika kwa sababu shetani kazi yake kubwa ni kuzuia oxygen usiende kwenye nerve brain system, ili ubongo ufanye kazi, seli zizalishwe, ili ufahamu wako uwe mkubwa. Ndio sababu unakuta mtu mwenye mapepo huwa anaanguka anguka, anaanguka sababu anazuia oxygen isiende kule. Ukienda kwenye daktari, kwa daktari anakuambia umepata damage kwenye brain, umetikisika. Kumbe ni pepo tu linakusumbua. Wakati mwingine anakuambia hatuoni tatizo, ubongo uko vizuri, sasa hatuoni tatizo. Shetani imejificha. Dawa ya shetani haiko hospitalini, haiko kwa waganga wa kienyeji, iko kwa huyu Yesu aliyejitangaza kwamba amepakwa mafuta. Maana kupakwa mafuta, kwamba unaposema Masihi ni mtu aliyepakwa mafuta, maana kupakwa mafuta ni aliyejazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Aliyejazwa Roho Mtakatifu ndiye amepakwa mafuta. Ndio sababu wakati wa utoaji pepo hapo hauhitaji mchungaji Sulle akuombee. Na hata ukija hapa mchungaji Sulle hayupo, wala huhitaji kumtafuta. Wako wapakwa mafuta hapa, wameokoka, wamejazwa Roho Mtakatifu. Unashangaa unafunguliwa bila Sulle, bila Sulle kuwepo, kwa sababu wote waliojazwa Roho Mtakatifu wamepakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Haya maombezi utaona hapa. Mimi niko huku mbele, wengine huku mnatapika, mnaombewa na watu wengine kabisa. Naombewa na watu wengine. Hapa hakuna superstar. Hapa wote si watumishi wa Mungu, tunapiga kazi. Kila mtu mraba wake. Safari ni mbinguni, tukifika kila mtu anapokea mshahara kupitia mraba wake. Haleluya. Sasa Yesu amesema nimekuja kuwaganga waliovunjika moyo, lakini pia vipofu wapate kuona tena. Vipofu wako aina mbili. Kipofu namba moja ni kipofu wa kiroho kuliko kipofu wa macho ya kawaida. Kipofu wa kiroho. Unajua sasa hivi ukihubiri habari za Yesu ukasema Yesu anaokoa, Yesu anaponya, kuna mbinguni. Wengine wanasema hivi, nani ameenda? Nani kaona upofu kwa sababu macho yake hayaoni? Sisi wa kiroho, watu tunaoishi kiroho, tunaona mbingu kabla hatujafika huko. Bwana Yesu asifiwe. Unasoma andiko, unaona mbingu kabla hujafika kule, na una hakika kwamba unaenda wapi. Kuna watu ambao hawana uhakika na maisha yao. Vile wasivyokuwa na hakika na maisha yao ndivyo watakavyopotea milele jehanamu. Wanahitaji waone, na Yesu amekuja kuwafungua hao. Lakini pia Yesu amekuja kufungua macho kabisa ya wanadamu, wale ambao ni hawaoni, ni vipofu. Amekuja kuwafungua. Alimfungua Bartolomayo macho, akaanza kuona kwa mara ya kwanza. Bartolomayo akamfuata Yesu njiani, macho yake yamefunguliwa. Habari njema ni hii, mliokuja asubuhi ya leo, kuna upako mkubwa hapa. Umekuja na shida, utaondoka na shida. Umekuja na kilio, utaondoka kwa kicheko. Namwona rafiki yangu Kibiki hapa, nilikuwa kwao Jumapili. Nilikuwa kwao Jumapili, Mungu alitenda miujiza. Mama mmoja amekuja pale, anasema goti lake limeisha mlenda. Akaambiwa hospitalini, nenda Muhimbili ukafanyiwe operation. Ameenda kupima, akaambia hamna namna hapa, lazima operation yako milioni 10. Hakuwa na milioni 10. Lakini Jumapili tulimwombea, tulipomwombea Bwana alimponya. Na Mr. Kibiki, unakumbuka kelele iliyopo na vilio vilivyopo? Haikuwa vilio vya shida, ilikuwa vilio vya furaha. Mtu amefurahi mpaka anarukaruka, akawa analia machozi, anafuta machozi, anarukaruka. Tukasema nini tena? Ndio ameanza kuuma, mguu umeanza kumuuma zaidi au ndio nini? Akasema Yesu ameniponya. Yesu ameniponya. Akaponywa na Bwana Yesu, mtu aliyepangiwa milioni 10 ya operation. Hivi ndivyo Yesu anapofanya. Ndio sababu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta. Jiandae, Yesu aliyepakwa mafuta yuko hapa, atakuponya, utaondokana na shida. Nyumba hii itajaa vigelegele vya shangwe kwa sababu ya matendo makuu ya Bwana. Anaenda kuhudumia, ni mambo makubwa huwa anafanya. Bwana asifiwe. Na Yesu akaonyesha hilo. Andiko lingine inasema baada ya kuambia Roho wa Bwana yu juu yangu, viwete na vilema na vipofu wakamwendea akawaponya.
Akawaponya wagonjwa, akawaweka wafungwa huru, wale waliokaa kwenye giza akawatoa, akautangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Mwaka wa Bwana uliokubaliwa, mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Katika kitabu cha Walawi sura ya 25 ni mwaka wa Jubilei. Wakati wa Jubilei, kwa mfano, katika Agano la Kale kuna Jubilei ya miaka 7, kuna Jubilei ya miaka 21, kuna Jubilei ya miaka 50. Sasa ule mwaka wa Jubilei ni mwaka ambao Mungu ameagiza. Kama mtu alikuuzia shamba, kama mtu akaweka shamba yake rehani na akashindwa kukulipa, inakuwa kwako. Ikifika miaka 7 unarudisha. Ni mwaka wa Jubilei, kuacha vitu huru. Haya, mtu ameshindwa kukulipa, ukamchukua mateka pamoja na familia yake, wanaishi kwako, wanalima kwenye mashamba yako. Ikifika miaka 7 uhuru unatangazwa, tarumbeta inapigwa, baragumu ikipigwa, ni mwaka wa kuwaacha huru walioteswa. Kwa hiyo wale ambao hawakuwa na namna ya kujikomboa wamechukuliwa manamba na tajiri fulani, walikuwa wanasubiri mwaka wa 7, mwaka wa 50, mwaka wa 21 ndio wanasubiri. Kwa hiyo anaweza katumika hapo, anajua pamoja na kwamba unanyanyasa, miaka 7 ikifika huna uhuru tena. Nchi nzima baragumu itapigwa kwamba wote wanaowatumikia wengine waachwe huru, wasamehewe. Na parapanda ikipigwa, ile baragumu ikipigwa, huna amri ya kumzuia isipokuwa ni yule atakayesema. Maana sasa wengine walikuwa wameoa binti za pale, amekuwa mtumwa pale, lakini hana mke, na sasa anachapa kazi. Baba mwenye nyumba yule tajiri wake anasema, bwana, sasa nikufanye mtoto wangu, mchukue huyu mama, huyu binti wangu awe mke wako, zaeni watoto, ishini hapa. Sasa ikitokea hivyo, parapanda ikapigwa, wengine wanasema pamoja na kwamba hapa mimi ni mtumwa, nitabaki kwa sababu watoto wangu wako hapa, mke wangu yuko hapa, tabaki. Sasa hawa ndio wale wa hiari. Hawa hiari wakikubali tarumbeta imepigwa, hawataki kuondoka. Biblia inasema anapelekwa kwenye miimo ya mlango pale pale mlango. Akipelekwa pale, anavunjwa mkono wa kuume kwenye eneo la hapo. Anavunjwa. Akivunjwa amesema, mimi sina nguvu yoyote, wewe ni Bwana wangu, nitakutegemea kwa kila kitu. Anarudishwa kuwa mtumwa pale. Lakini Yesu amekuja. Mwaka wa Jubilei umetangazwa kwamba tangu Yesu alipokufa msalabani hakuna mtumwa kukaa gerezani, hakuna mtumwa kukaa utumwani. Lazima watumwa wote warudi makwao, warudi makwao, na kwao ni kwa Baba wa mbinguni. Waliokuwa wanatumikishwa na shetani warudi kwa baba yao. Hii ndio habari njema. Leo umekuwa mtumwa wa magonjwa, magonjwa yanaondoka. Umekuwa mtumwa wa tabia mbaya, tabia mbaya inaondoka. Tunatangaza uhuru ya kwamba Yesu yuko hapa. Simama kwa miguu yako, twende kwenye maombi. Yesu mfalme yuko hapa, ataondoa hali ile ambayo imekufanya uitumikie. Pesa zako inaitumikia, unakwenda hospitali, unaenda maeneo mbalimbali, unaitumikia magonjwa, leo yanaondoka kwa jina la Yesu. Praise him.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.